Kishk TV, nuru ya dini yako.
Faiza Hassan anasema, shekhe, nakupenda kwa ajili ya Allah. Shekhe, nakupata huku kutoka Sweden. Leo nilimfanyia binti yangu pati ya Qur'ani, kwa maana amemaliza kutoka alifu mpaka Suratul Fatiha, na nimefanya hivyo ili kumpa moyo. Maishani mwangu sijawahi kumfanyia birthday party. Sasa swali langu nauliza, je, nitapata ujira kwa Allah kwa kumfanyia pati hiyo?
Dini yetu tukufu ya Uislamu haijatukataza sisi kuwapa motisha au kuwafurahisha watoto pindi wanapofanya jambo la kheri, ili mtoto aweze kuhisi ya kuwa alichokifanya ni jambo zuri sana, na ndio maana mama au baba leo wamenifanyia jambo kubwa. Lakini masala ya pati hizi kidogo zina shubha, kwa sababu zinafanana fanana sana, ni mambo ya kimagharibi. Katika Uislamu hizi pati hakuna, ila pati zimekuja kwa watu wa magharibi. Mfano, ungemwambia mtoto wangu leo, kwa sababu umehitimisha Qur'ani nzima, alifu mpaka Suratun Nas, mchukue udhu pale, mswali rakaa mbili kumshukuru Allah. Wengine wanaanguka kifudifudi kusujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sijdatu ashukr, sijda ya kushukuru. Au mtoe out, mwambie leo nakupeleka hoteli 5 star, ule unachokitaka, kama ni chocolate au kama nini, au mpeleke supermarket au mall, mwambie leo chagua unachokitaka. Ni kheri kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo sio haramu na hakuna shubha. Lakini masala ya pati, utatengeneza pale keki labda au nini, hizi pati zina shubha kwa sababu asili yake haikutoka katika Uislamu, imetoka kwa wasiokuwa Waislamu, na Uislamu umetutaka Muislamu ajaribu kuepuka asiige vitu vya wale wasiokuwa Waislamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kishk TV, nuru ya dini yako.